Ila hivyo tutakwenda mahakamani. Umeelewa?
Eh bana, unaiona Simba wapi kimataifa?
Simba ili tuweze kufanikiwa, kama nilivyosema, uchaguzi. Kwa sababu viongozi waliokuwepo wao kama wao hawataki sisi hapa kutuweka tuwe wamoja.
Maelewano.
Maelewano, kwa sababu ndio maana nimekwambia leo sisi tumebagua, yani sisi tumechanganya changanywa, watu hatueleweki. Kwamba yani mpaka sasa hivi sisi watu wa Simba hatujui tunataka nani tunamtaka. Tunamtaka tajiri awe Mohamed au tajiri awe Jayrutty, yani hatujijui. Yani tunavurugwa tu.
Yaani hicho unachokizungumza kwamba mpaka sasa hivi mashabiki wengi wa Simba hawajui nini hakitaki, nini wanakitaka.
Yaani mpaka sasa hivi sielewi hata mimi mwenyewe kwamba tajiri awe Mohamed au tajiri awe Jayrutty. Yaani sielewi, yani ndani tunavurugwa vurugwa. Yaani na hapa ndo mipango tunaofanyiwa sisi kila siku hivi. Yaani tunavurugwa tu, hatujielewi kwamba tajiri awe Mohamed, lakini mtu anakuja, mtu unamkataa Mohamed. Ukimuuliza Mohamed unamkataa kwenye kipi? Hana majibu. Kwa sababu leo kwa mfano ukija kusema kama Mohamed Simba ametufanyia makubwa. Kwa sababu Mohamed aliahidi kwamba Simba iwe bora Afrika. Na kweli Simba sasa hivi ni bora Afrika. Simba mimi hapa ukiniona mimi hata kama nasajiliwa Simba hapa inacheza, kama inatoka timu sijui Angola, timu inatoka wapi kuja kukutana na Simba. Mimi ndo niko pale mbele forward. Wachezaji ile timu inaogopa. Ina maana Simba ishakuwa kubwa Afrika. Hilo alituahidi na amefanikiwa hilo. Mohamed ametuahidi atajenga uwanja wa mazoezi Bunju. Uwanja upo wa mazoezi Simba sasa hivi tunafanya kwenye uwanja wetu mazoezi. Hatulipi nani kodi sisi kwenye viwanja vya mazoezi. Tupo uwanja wetu. Tunafanya Bunju. Mohamed sasa hivi amepeka proposal kule. Umeelewa? Kwamba anataka ajenge uwanja pale kwa ajili ya mechi. Ameweka bilioni 30. Ndio maana ile bilioni 30 unasikia iko benki. Ila sema tu watu wamebadilisha.
Pesa iko benki.
Hiyo neno pesa iko benki, Mohamed alimaanisha kwamba ile pesa ya kujenga uwanja bilioni 30 iko benki. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa hawa viongozi yani wenyewe wathibitisha kwamba bwana wewe jenga, basi anaitoa benki anaingiza pale kwenye uwanja, Simba anapata uwanja wao wa kuchezea mechi. Lakini sasa watu wamekuja kubadilisha, oh, hela iko benki itolewe. Sasa ni hela ya uwanja ikatolewa akasajiliwa mchezaji. Hiyo haipo kitu kama hicho. Ile ni hela ya kujenga uwanja. Bilioni 30.
Ina malengo yake.
Hela ya ilikuwepo benki ni ya kujenga uwanja. Ndio nawaambieni sasa muelewe, sio mnakurupuka kurupuka tu. Yaani nyinyi unajua tatizo wa Tanzania, mtu akiongea hawamsikilizi. Sasa mimi siku hiyo Mohamed nimemsikiliza vizuri. Amesema bilioni 30 ipo benki kwa ajili ya uwanja. Kwa hiyo sasa ni Simba sasa wenyewe wakubali sasa. Bana kajenge. Basi inatolewa benki, inaingizwa pale wakandarasi kutoka China, kutoka wapi, uwanja huu hapo. Au unakabidhiwa wa bilioni 30. Ndio hiyo ambayo iko benki. Sasa hiyo hela ya usajili. Hela ya usajili Mohamed ametoa bilioni 5. Lakini sasa kunatakiwa watu wasaini ile hela itolewe wapewe. Watu hawataki. Wakina Magugu hawataki kusaini. Umeelewa? Sasa kama nyinyi hamtaki kusaini, kwa sababu Mohamed safari kaeka kwa nini mpaka wasaini? Kwa sababu Mohamed anatoa hela, afu wanakurupuka watu wengine wanazunguka wanasema Mohamed hatoi hela. Kwa sababu ndio kaekea mtego bana, mimi si mnasema sitoi hela. Sasa hivi hapa hela naitoa, lakini mpaka msaini hapa. Kila mtu aweke saini yake. Afu kesho na kesho kuna mkisema bwana Mohamed hajatoa hela, yeye anaonyesha ushahidi wake. Mnaona hii? Ndio maana Mohamed kuambia wasaini. Sasa wameambiwa saini hawataki.
Haya bwana. Watakuja kunyongana siku moja. Naambia ukweli hawa eh. Ipo siku watakuja kunyongana. Na yani hiyo dalili naiona kabisa, ipo siku watakuja kunyongana kwa staili. Hela iko benki, hela iko benki. Sisi tuache, tuna shida zao wenyewe. Au nyewe mnaonaje? Au nyewe mnaonaje tukiwaacha wana shida zao wenyewe wapambane wenyewe na hali yao? Wenyewe mnaonaje? Mimi nadhani kwa upande wa Simba nyinyi matatizo yenu mpambane nayo wenyewe. Matatizo yenu nyinyi, sawa bwana, mpambane nao wenyewe. Sasa kama nyinyi mtashindwa kupambana na matatizo yenu, basi kila mtu sasa abebe matatizo yake. Yanga wabebe matatizo yao, sawa bwana, hilo ni jambo la kwanza. Simba abebe matatizo yake, Azam abebe matatizo. Yaani kila mtu sasa hivi abebe matatizo yake afu akapuyange nayo mbele ya safari. Kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia tukienda kwenye ule uhalisia, ukiangalia kwa upande wa Simba ni kama sasa hivi kuna ile kama kipakatoka hivi. Ukiangalia wana Simba kama kipakatoka, yani hajui maskini ya Mungu anataka nini. Ndio maana nakwambia hawajui anamtaka Jayrutty, hawajui anataka Mungu. Ukishafika stage hiyo, yani wewe umuombe Mungu tu akuchukue tu.
Sasa ukifika stage hiyo, hujui unataka nini, hujui unamtaka Mo, hujui unamtaka Jeruti. Yaani.